Na mtazamaji wa Kayungilo TV, nipo Zanzibar kwa ajili ya kukuletea zile update zote zinazohusiana na masuala mazima ya michezo. Sasa leo kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba tupo Zanzibar kwenye fainali ya CRDB Federation Cup ambapo wana fainali ni wawili, yani Yanga pamoja na Azam Sports Club. Leo tutakwenda kufahamu nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi wa CRDB Federation Cup. Mimi naitwa Magozi, nipo hapa Zanzibar kwa ajili ya kukuletea zile update zote zinazohusiana na masuala mazima ya michezo. Lakini pia tutaendelea kupiga stori na watu mbalimbali wakazi wa Zanzibar, lakini pia na wale wageni ambao wameweza kufika Zanzibar ili tuweze kufahamu yapi ambayo wanayatarajia kwenye fainali hii ambayo inakwenda kuchezwa leo. Mimi nipo Zanzibar na hapa nipo na mmoja kati ya watu maarufu pale jijini Dodoma ambao wametoka kilomita nyingi sana mpaka kufika hapa Zanzibar. Tutakwenda kuzungumza naye ili tuweze kufahamu kipi ambacho kimemfanya leo hii aweze kufika hapa Zanzibar. Kiongozi, habari vipi?
Habari salama, naitwa Lei Kajimbwa, natokea tawi la Yanga Airport Dodoma. Tumeanza safari jana saa 12 jioni kutoka Dodoma. Na inshallah tumeingia sasa Zanzibar mishale ya saa 2:30. Tumefika salama na vijana wote kwa salama, na tumekuja na morali na tumekuja kwa ajili ya kuipa support timu yetu ya Young Africans. Sababu Yanga sasa hivi ni tamu, Yanga inafanya vizuri na ndio maana tuko Zanzibar, tumeacha shughuli zetu, tumekuja Zanzibar kwa ajili ya kuipa support timu yetu, na bado tumekuja kwenye mechi ya kisasi. Kwa hiyo tumekuja kulipa kisasi. Alkisasu haki. Yeah.
Safari ilikuwaje kutoka Zanzibar mpaka kutoka Dodoma mpaka hapa Zanzibar?
Safari ilikuwa iko nzuri. Tunashukuru Mungu tumeenda vizuri, dereva wetu alikuwa yuko vizuri mpaka akatufikisha bandarini hapa, tumechukua boti. Tunashukuru safari ilikuwa nzuri na ilikuwa safi salama salimini, hakuna shida yote. Vijana wote wana tawi la Yanga Airport Dodoma ambaye tumetoka Dodoma kuja huko Zanzibar, wote wana afya tele na tumefika salama, hakuna anayeumwa, hakuna mwenye majeraha, wote tuko vizuri na tuna hamasa na tuna imani timu yetu itapata matokeo.
Okay. Leo tutarajie nini? Yaani kitu gani ambacho unakitarajia kwenye fainali hii ambayo inakwenda kuchezwa saa 2 na dakika 15 pale uwanja wa Aman?
Naomba tunachokitarajia sisi ni mpira mzuri na mchezo mzuri, lakini na imani timu yetu itapata matokeo kwa sababu vijana wako vizuri na vijana wana morali kubwa sana. Na ukija kwa kuzingatia sasa hivi pale Jangwani pale kabati la vikombe liliongezwa. Kwa hiyo bado vikombe vijajaa, kwa hiyo tunataka kuongeza kikombe. Kwa hiyo na imani tutashinda na tutapata matokeo mazuri. Yes.
Nadhani umeweza kumsikia amezungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya safari kutoka Dodoma mpaka hapa Zanzibar, lakini pia matarajio yake kwenye mechi hii ya fainali ya wababe wawili ambao leo wanakwenda kukutana kwa mara nyingine tena. Yeye amesema ni mechi ya kisasi, lakini pia ndani yake kuna dabi. Kuna dabi ndani yake kati ya Aziz Ki na Faisali, lakini pia ukitizama upande wa Azam yupo Faisali, lakini pia upande wa Yanga yupo Mudathiri. Kitu gani ambacho unakwenda leo kukitegemea kati ya hawa watu?
Kwanza tumekuja nyumbani, tuna Mudathiri, tuna Baka, tuna nani dogo mwingine. Kwa hiyo tumekuja mechi ya nyumbani na vijana wako nyumbani. Na imani wataitendea haki Yanga kwa sababu wenyewe wanacheza nyumbani na wako nyumbani, kwa hiyo wataitendea yani Yanga haki. Na imani kabisa ni bwana Azizi lazima ataingia wavune. Unajua ile mechi ya kwanza Yanga tulikuwa tuna mechi na Mamelodi. Kwa hiyo focus ya akili yetu yote ilikuwa imeelekea kwa nani? Kwa Mamelodi. Kwa hiyo ndio maana ile wakatufunga zile goli 2-1, wakaokota dodo chini ya mpira. Lakini leo tunaendaje kurudi na kombe kama ulivyoona mwenyewe bandarini kuanzia Dar es Salaam watu walivyojazana mpaka huku wanakuja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo na imani kabisa. Yaani na imani kabisa hii game tunashinda. Na imani game tunashinda na tunarudi na kombe. Kwa hiyo wana Dodoma, wana Yanga Dodoma, wana Dodoma wenzenu kuja kuwakilisha huku. Jiandaeni kutupokea, sisi tunarudi na kombe. Yes.
Basi mimi nakushukuru sana, uwe na wakati mwema na tutakutana tena hapo baadaye ili tuweze kufahamu kile ambacho umetarajia kimetokea.
Asante.
Asante sana, asante sana.
Shukran sana. Mtazamaji wa Kayungilo TV, nipo bado Zanzibar, nitaendelea kuzunguka mitaani ili niweze kufahamu mengi kutoka kwa wanangu wa Zanzibar. Lakini pia hapa ninaye bro mwingine ambaye tutapiga naye story pia ili tuweze kufahamu matarajio yake kwenye fainali hii ya CRDB Federation Cup. Kwa mara ya kwanza imekuja kufanyikia huku Zanzibar. Yapi anatarajia? Bro, mambo vipi?
Mambo safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Shwari.
Safi.
Bwana, umejisikiaje leo kufika Zanzibar?
Bwana, najisikia shwari na mara yangu ya kwanza kukanyaga hii ardhi.
Ndio. Sawa, hebu tuambie matarajio yako kwenye mechi hii ambayo leo umekuja kuitizama.
Bwana, matarajio yangu kwanza, mimi ni mwananchi. Mimi ni Dar es Salaam Yanga Afrikani.
Okay.
Naipenda sana Yanga.
Okay.
Kutokana na ile mechi ile iliyopita, hawa Azam walitufunga goli 2-1. Yaani leo na matarajio kabisa kuwa leo tunalipa kisasi.
Sawa sawa.
Leo natumaini kabisa tunalipa kisasi. Wachezaji wetu wako vizuri, Aziz Ki yuko vizuri, Baka yuko vizuri, Mudathir yuko vizuri.
Okay.
Kwa kweli kikosi chote na imani kiko kizuri, na imani taondoka na matokeo leo.
Sawa. Ambao hawajafika Zanzibar, wewe ambaye umefika unawaambia kitu gani?
Bwana, naambia hivi kwa kweli Zanzibar waje wajionee wenyewe. Kwa kweli nimeshangaa. Yaani nimeshangaa mandhari kwanza baharini, boti safi, mpaka nafika hapa nakuta watu wamechangamka kama hivi. Mwandishi wa habari umetuchangamkia, umetuona wageni, umekuja kutuhoji.
Yes. Yes.
Kwa kweli nasema na wale wa nyuma waje siku moja Zanzibar wajionee wenyewe.
Sawa.
Zanzibar sio mchezo. Zanzibar ni kuzuri. Zanzibar kuna watu wachangamfu. Zanzibar ni safi. Ndugu mtangazaji.
Sawa, shukrani sana bro.
Haina shida ndugu yangu.
Sawa. Bro, mambo vipi?
Safi, shwari.
Shwari.
Kwema kwema.
Ndio, unajisikiaje leo? Ni mara ya ngapi kwanza kufika Zanzibar?
Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika Zanzibar.
Unajisikiaje?
Najisikia fresh.
Ardhi ya Zanzibar kwa mara ya kwanza umeikanyaga.
Nimeikanyaga kwa mara ya kwanza.
Ulikuwa unaisikia tu kwenye historia za mababu zetu.
Naam, kwamba kuna kitu kile Zanzibar tunasoma tu historia, tunaona kwa television.
Okay.
Hatimaye leo kwa ajili ya jambo moja tu la Yanga ndio limenifikisha Zanzibar leo.
Halo, hongera sana. Safari ilikuwaje kutoka Dodoma eh?
Ndio, tumetokea Dodoma. Dodoma tumetembea usiku kucha, tumeingia alfajiri Dar es Salaam, tumeunganisha safari, ndio hivi tunaingia kutoka Dar es Salaam, tumeshuka kwenye boti sasa hivi.
Hebu tuambie mechi ya leo inakwenda kutoa matokeo gani kwa upande wako?
Kwa upande wa timu yangu matokeo yatakuwa tu mazuri.
Okay.
Kwa sababu performance ya timu yangu kwa mwaka huu iko vizuri. Au bado raundi ya kwanza kwenye ligi tukutana nao tuliwapiga goli 3-2. Tukakutana kwenye marudiano tukutana nao tena, lakini wakatufunga 2-1 kwa sababu wakati huo tulikuwa na mashindano ya kimataifa, alafu walituumizia wachezaji wetu ndio wakapata mwanya wa kupata ule ushindi. Lakini safari hii hawatoki.
Okay.
Hapa nyumbani kwa Faisali na hapa ni nyumbani kwa Baka. Kwa hiyo hapa ni Mudathir nyumbani vile vile.
Na Mudathir.
Kwa hiyo imani kabisa kwamba Yanga lazima ipate ushindi mkubwa tu. Lazima afe 2 mpaka 3.
Okay.
Hawezi kutoka kabisa yani.
Sawa bro.
Hatuwezi kutoka sehemu ya mbali kutoka Dodoma mpaka ufunge safari mpaka utembee usiku kucha unakuja Zanzibar. Tuna imani na shauku kubwa kwamba lazima leo Yanga ipate matokeo.
Sawa.
Iwe isiwe, lazima matokeo yapatikanike. Kwa tuna kisasi nao. Kama sio hawa Azam, sisi tungecheza fainali ya ligi ya mabingwa. Lakini kitendo cha kutuumiza wachezaji wetu kilituuma sana. Kuna Yanga ambaye alifurahia Pacome kuumiwa, Aucho, yani watu pata shida sana, walitukamia wachezaji ili tufeli kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa hicho kisasi cha siku kufeli kule ndio sababu yao itakuwa leo hapa nyumbani kwao.
Shukrani sana bro.
Asante sana.
Yes, hao ni mashabiki wa timu ya Yanga. Nitakwenda kutafuta mashabiki wa timu ya Azam ambao wapo hapa, lakini pia nitazungumza na wenyeji wa mji huu wa Zanzibar ili tuweze kufahamu mengi kutoka huku. Mimi naitwa Magozi, niko hapa Zanzibar kwa ajili ya kukuletea zile update zote za masuala mazima ya michezo. Usitoke. Hii ni Kayungilo TV.